Na kuacha kusudi la Mungu ubarikiwe vile Mungu anataka kubariki. Unajua kwa nini watu hawapendi kumwacha Mungu awapangie? Wananyanyapaa kazi zingine, kwa hiyo Mungu hawataki awatamkie namna ya kubarikiwa. Narudia, Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanampangia Mungu namna ya kubarikiwa. Hawako tayari Mungu awaambie fanya kazi iliyo ngumu ili ubarikiwe. Wanataka kazi zilizo nyepesi ili wabarikiwe. Wanamnyanyapaa Mungu. Mtu yeyote ambaye anakubali kwenda shambani, Mungu akimwambia nenda, huyu ndiye atakayebarikiwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unajua malezi yametulemaza na kutupa moyo wa kiburi. Usafi umetulemaza na kutupa moyo wa kiburi. Na ndiyo maana Mungu aliweka sikukuu ya mavuno ili wajue gharama ya mavuno. Haleluya. Mungu aliweka sikukuu ya mavuno ili wajue gharama ya mavuno. Na sisi leo tuna siku ya mavuno ili ujue gharama ya mavuno na uheshimu namna ya kupata mavuno. Mtu ambaye anaheshimu gharama ya mavuno ataondoka na kwenda kutengeneza mavuno. Na mtu huyu ambaye anajua gharama ya mavuno atakuwa na moyo uliopondeka. Ninaamini katikati yetu mioyo yetu si wote imepondeka. Kuna mioyo inayompangia Mungu cha kufanya. Leo nataka kuiondoa kwa jina la Yesu. Na wale walio na moyo wa unyenyekevu ndio Mungu anaokwenda kuwabariki. Na siku ya leo tunaleta mavuno nyumbani mwa Bwana ili tumuonyeshe kazi ngumu tulizofanya, na hizo kazi ngumu Mungu azirahisishe ziwe nyepesi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unyenyekevu wako siku ya leo utakutengenezea mlango wa kuinuka, utakuondoa kwenye njaa na kuwa navyo. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 na mstari wa 12, Biblia inasema, nitakufunulia siri ya Mungu, itafunuliwa kwako, na siri hiyo ndiyo hii hapa. Tusome. Biblia inasemaje? Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubariki kazi yako ya mikono yako. Hazina ya Mungu ni kuleta mvua inyeshe katika nchi yako. Watu wana hazina ya pesa benki, lakini hazina ya Mungu ni kuleta mvua inyeshe katika nchi yako, na ikishanyesha upande uvune kwa wakati wake, ndio utajiri wako. Na hapo chini anasema utakopesha wala utakopa wewe, kwa sababu umelima ukavuna. Unajua neno la kukopesha, wengine wanasema tu nitakopesha naenda kufanya biashara, hajajua kama Mungu amemtuma huko, anaenda kufanya kila kile. Hatukatai hilo, lakini kusudi la Mungu hapa aliloandika haya maandiko, alikuwa anamwambia nitakunyeshea mvua. Hazina ya Mungu ni mvua. Unajua wakati mwingine watu tunaiona hii Ikinyesha huku watu wanasema zimezidi, watu wa bondeni wanasema ziongezeke kunyesha, maana faida yake wanaijua. Maji yanapotiririka kwenda kule bondeni, yanatiririka yanakwenda kutuletea mpunga. Na hapa tuna bonde la Ziwa Rukwa. Mnajua Ziwa Rukwa linapeleka wapi maji? Ziwa Rukwa. Ziwa Rukwa halitoi maji, ile linavuna maji. Ni bwawa ambalo halitoi maji. Ziwa Nyasa linatoa maji kwenda baharini. Ziwa Tanganyika nasikia lina mto unapita katikati ya Kongo unaenda bahari ya Magharibi. Ziwa Rukwa linakusanya maji, halitoi, linajaa tu. Ndio maana likijaa watu wanahama, wanaenda mbali, kiangazi tena wanasogea. Mungu ametuwekea hapo. Hazina ya mvua ni utajiri. Usipojua siri ya baraka ya Mungu huwezi kuishi ukabarikiwa. La, hata kama huendi kulima, lakini ujue milolongo ya Mungu ya kumbariki mwanadamu ni ipi. Mvua isiponyesha, mvua mito haitakuwa na maji. Ukitaka kufyatua tofali hutafyatua, ukitaka kujenga hutajenga, ukitaka kuchimba kisima chini hutayakuta maji. Mvua haijanyesha kuleta maji yatakayozama ili ukachimbe kisima, utakufa njaa. Kwa hiyo mvua ndiyo hazina ya utajiri. Mahali palipo na mvua ndipo utaiona afya ya watu. Utaona watu wanaishi wako vizuri, pana mvua hapo. Unajua tumezaliwa katika eneo la kitajiri ambalo lina utajiri wote, na katika mkoa wa Mbeya na Songwe mji wenye utajiri kuliko yote ni Tukuyu. Wale ndio matajiri namba moja. Na Tukuyu ukikata miti ovyo, dunia itakufuata. Sio Tanzania itakufuata, dunia. Ule mlima Rungwe ule na mapori yake yale, na huko kwenye ziwa Ngosi huko waingie wakati uone dunia itakavyolalamika. Ni macho ya dunia yako pale, kwa sababu kuna hazina ya Mungu ya baraka. Mvua zinanyesha miezi 8 9. Mimi naita Edeni ya duniani, hata kama wanaichukia. Sasa Mungu anataka kuwabariki wanaoheshimu mbingu zinashusha mvua. Siku moja nikawa nawaza kuanza kumwagilia kama Mungu anavyotaka kumwagilia, hatuwezi. Leo Mungu analeta tu wingu linakaa hapa, ukienda Tanzania utakuta haijanyesha, ila hapa imetumwagilia. Huelewi kwamba ile baraka. Mvua zisiponyesha, tuliotununua wote tutaondoka, tutahama, kwa sababu tunawategemea wale ambao wako pembeni humo wanalima watuletee chakula. Na huyo Mungu lazima iwepo siku ya kumheshimu kwamba Mungu uliyeweka mvua leo tunakula. Leo nilitamani kuja na ndizi zilizoiva, sasa tungegombana na watoto hapa mbele, lakini SikuYaMavuno tukafanya hivyo. Kaleta kuku, tuleta vitu mbalimbali na mikate na nini na nini, tuseme hivi vimetoka mavunoni, tunakula mbele za Bwana, tunamshukuru Mungu mbele za Mungu kwa sababu ametupa chakula. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naangalia watu kule chini Sudan, wamekonda sana, wanagawia uji, wamejipanga na mabakuli yao, wamejipanga. Sasa watu wamepika uji, wanawamiminia tu uji. Wewe unanyanyapaa kuwa na shamba, unanyanyapaa kuwa na eneo la kwako. Mungu anasema atakunyeshea mvua ulione shamba na wewe unalo la kwako. Watu wengine wanasema shambani ni mbali, kuhamia huko kunaona nini? Mimi kwenye shamba Kanisa limejenga nyumba tano, hiyo jenga wengine hamjaiona. Ina vyumba vitatu. Mkienda mtalala huko. Kujenga kachumba tu kamoja huko shambani na shida. Namsikia Zakayo anasema nataka kujenga kajumba hapo. Jenga na usimuuzie mtu.